Uzinduzi unafanyika na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anakata utepe kwa ajili ya kuzindua rasmi utekelezaji wa mradi wa BOOST. Tatu. Kwa ndani anafungua, kuna mpango kazi wa utekelezaji wa mradi uliotolewa na Wizara ya TAMISEMI kwa ajili ya kutekeleza huu mradi wa BOOST.
Sasa nimkabidhi mkuu wa wilaya kwa niaba ya wakuu wa wilaya wengine. Ratiba ndio hii, ikafuatwe kwa 100%. Au sio?
Ndugu wakurugenzi wanapokea mwongozo, mpango kazi wa kwenda kutekeleza kwa nguvu zote. Watendaji wengine tushangilie jinsi wanavyoweza kupokea kwa niaba yetu kwenda kutekeleza katika halmashauri.
Huu ni uzinduzi wa utekelezaji mradi wa BOOST mkoani Katavi. Mradi wa BOOST ni mradi wa kuimarisha na kuboresha elimu ya awali na msingi hapa nchini. Mradi huu unatekelezwa kwa mfumo wa lipa kutokana na matokeo yanayopatikana na halmashauri ambazo zitatimiza vigezo kwa kiwango kikubwa ndizo zitanufaika zaidi kwa kupatiwa fedha nyingi za kuboresha miundombinu pamoja na ununuzi wa vifaa na vitendea kazi kwa elimu ya awali na msingi. Mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Aidan Felison. Malengo ya mradi wa BOOST ni kuboresha miundombinu kwa madarasa ya awali na msingi kote nchini, kuongeza uandikishaji wa watoto wa elimu ya awali hadi asilimia 85 mwaka 2025-26, kuimarisha mapito ya wanafunzi wa awali na msingi kwa kuweka mpango wa shule salama, kuimarisha na kuboresha mpango wa mafunzo endelevu kazini kwa walimu wa madarasa ya awali na msingi mashuleni, pamoja na kuboresha mpango wa ununuzi vifaa vya kisasa vya TEHAMA hususan katika vituo teule vitakavyoainishwa katika kila halmashauri ili kuwajengea uwezo walimu wa shule za msingi kujua namna bora ya upatikanaji wa masomo rejea kwa gharama nafuu ya kutumia mitandao ya kisasa. Mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa 26 ya Tanzania bara unaonufaika na mradi huu kwa kiwango kikubwa kwa kupatiwa fedha zaidi ya shilingi bilioni 9.8 kwa ajili ya kuboresha miundombinu pamoja na ununuzi wa vifaa na vitendea kazi kwa elimu ya awali na msingi. Akizungumza katika uzinduzi wa utekelezaji mradi wa BOOST, Katibu Tawala Mkoa wa Katavi Hassan Rugwa hapa anautambulisha mradi huo kwa wakurugenzi, wakuu wa wilaya, maafisa elimu na wadau wengine.
Mkoa wa Katavi tumepokea shilingi bilioni 9 na milioni 807 kwa ajili ya shughuli ya ujenzi wa miundombinu ya elimu ya msingi ambazo wanufaika wake wakubwa ni wafanyabiashara, lakini pia na wajasiriamali wengine ikiwemo mafundi pamoja na wadau wengine wote. Hivyo basi na muda wa utekelezaji wa mradi huu ni miezi miwili tu kuanzia hivi sasa.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Tanganyika Shaban Juma naye anaelezea namna walivyopata mgao katika halmashauri yake.
Halmashauri ya wilaya Tanganyika imeletewa bilioni 2 milioni 282 na 200 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika maeneo tofauti. Katika fedha hizi kuna fedha ambazo zitajenga shule mbili katika maeneo ya Kasekese, kutakuwa kuna ujenzi wa shule mpya ya msingi, lakini kuna Tanganyika kutakuwa kuna ujenzi wa shule mpya ya msingi. Fedha hizi zitaelekea katika maeneo 11 katika halmashauri yetu. Halmashauri ya wilaya ya Tanganyika ina kata 16, katika kata 16 kata 11 zitaguswa na mradi huu, ambapo katika kata mbili ambapo Kasekese na Ikola ndipo patajengwa shule mpya, lakini sehemu zingine miundombinu itakayojengwa ni madarasa ambayo jumla ya madarasa yatakuwa ni madarasa 32 kwa thamani ya milioni 182, lakini kutakuwa kuna madarasa ya elimu ya awali ambayo na shilingi milioni 71, lakini pia kutakuwa kuna ujenzi wa matundu ya vyoo ambayo ujumla wake atakuwa ujenzi wa matundu ya vyoo 21 mbali na yale yatakayojengwa katika shule zile. Lakini pia kutakuwa kuna nyumba za walimu ambayo itakuwa ni thamani ya milioni 100. Huu mradi unaenda kufanya kazi hizo katika maeneo ya Tanganyika.
Lakini mbali ya fedha hizo, serikali kuu imetuletea bilioni 1 ambazo fedha hizi zitakwenda kujenga shule mpya katika maeneo yafuatayo. Kuna shule ambayo itajengwa Shukura shilingi milioni 200, kuna shule itajengwa Kasekese shilingi milioni 200, kuna shule itajengwa Kawambwa shilingi milioni 200 na maeneo ya Ikola shilingi milioni 200. Lakini pia kuna ujenzi wa madarasa katika maeneo tofauti ambapo Kafisha kuna madarasa mawili, Kambanga kuna madarasa mawili, Ifinsi kuna madarasa mawili, Mnyagara kuna madarasa mawili. Jumla yake ni shilingi bilioni 1.
Mwenyekiti wa Halmashauri ya Tanganyika Hamad Mapengo anatoa shukrani zake za dhati kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyoigusa halmashauri hiyo katika sekta ya elimu.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa madiwani wote pamoja na wananchi tunaowakilisha kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha nyingi kwa kipindi hiki za ukamilishaji wa miradi ama umaliziaji pamoja na fedha za ukarabati. Naamini ndani ya wiki mbili hizi, ama sio wiki mbili, wiki moja na nusu, Halmashauri ya Wilaya Tanganyika tumepokea zaidi ya bilioni 3 na milioni 282 zenye michanganuo miwili, fedha za BOOST shilingi bilioni 2 milioni 282, lakini pia na fedha serikali kuu shilingi bilioni 1. Kwa hiyo ukizijumlisha zote unapata takriban shilingi bilioni 3 na milioni 282 elfu. Hii inamaanisha kabisa kwamba kwa changamoto ambazo tunazo sisi kwenye maeneo ya shule za misingi inakwenda kupunguza kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu yapo maeneo ambayo tulihitaji ukamilishaji wa vyumba vya madarasa lakini na matundu ya vyoo, lakini zipo shule kongwe ambazo pia zilihitaji ukarabati mkubwa sana ili zirudi kwenye ubora wake. Kwa hiyo kupitia eneo hili kwa kweli nichukue nafasi sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi ambazo ametupatia. Kubwa zaidi, sisi kama madiwani tutahakikisha kwanza tunafuata miongozo ambayo imetolewa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii, na tunahakikisha kabisa kwamba tutaitekeleza ndani ya muda ambao umepangwa kulingana na ratiba ambayo imetoka ya jumla. Lakini jambo la pili, tutahakikisha sisi kama madiwani kwamba tutaifuatilia hii miradi kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, ili thamani ya ile fedha ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa iweze kuonekana chini ya usimamizi wetu kama sehemu ya majukumu yetu sisi kama madiwani. Sisi kama sehemu ya wananchi lazima tuchangie ile asilimia, ikiwepo pamoja na uandaji wa tofali. Kwa hiyo malengo yetu na ni kama kwenda kusisitiza tu kwamba tunahakikisha kila kijiji katika vijiji vyote 55 kiwe na akiba ya benki ya matofali yasiyopungua milioni 1. Na niseme tu ni kwamba naenda kukumbushia kwa sababu baadhi ya maeneo na vijiji baadhi huu utaratibu wao upo na yapo maeneo ambayo benki za matofali zipo.
Halmashauri ya wilaya ya Mlele ni miongoni mwa halmashauri tano za mkoa wa Katavi iliyojipatia kipande cha mabilioni hayo, kama anavyoeleza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Teresia Irafay.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia tupate zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya elimu, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa shule mpya, lakini pia nyumba za walimu na shule za mfano za awali. Na miradi hii itakwenda kunufaisha wananchi kwa sababu tulikuwa tuna uhaba wa vyumba vya madarasa, lakini kutokana na hii miradi ambayo imeletwa katika halmashauri yetu ya Mlele itakwenda kupunguza kwa kiasi kikubwa sana wanafunzi ambao ni wengi madarasani. Na baadhi ya shule ambazo zimeelekezwa kujenga shule mpya ni kata ya Inyonga, lakini pia kata ya Ilunde na maeneo mengine tumeongezewa vyumba vya madarasa pamoja na nyumba za walimu.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo Mohamed Ramadhan hakubaki nyuma kuelezea kiasi walichopokea na utekelezaji wake.
Nimepokea shilingi bilioni 1 milioni 851 kwa ajili ya mradi wa BOOST, na mradi huu unalenga kwenda kuboresha Kujenga madarasa kwenye shule za msingi sita ambako kwenye kila shule kutajengwa matundu matatu ya vyoo. Lakini sambamba na hilo kutakuwa kuna ujenzi wa shule mbili mpya ambayo kila shule moja itakuwa na vyumba 14 vya madarasa ya kawaida na vyumba viwili vya madarasa ya mfano. Na hizo shule mpya zitajengwa kwenye kata ya Itenka, kijiji cha Tumaini, eneo linaloitwa Songa Mbele B. Lakini pia shule nyingine ya pili itajengwa kata ya Kanoge, kijiji cha Kanoge. Na hizi shule zote mbili mpya zinalenga kwenda kupunguza msongamano mkubwa wa wanafunzi ambao wako kwenye shule ya msingi ya Kanoge pamoja na shule ya msingi ya Itenka. Shule zingine ambazo zitakuwa zinaguswa kwa halmashauri ya Nsimbo hizo sita ni pamoja na shule ya msingi Jilabela ambapo itajengwa vyumba sita na matundu matatu ya vyoo, shule ya msingi Litapunga vyumba sita na matundu matatu ya vyoo, shule ya msingi Mnyamasi vyumba vinne na matundu matatu ya vyoo, shule ya msingi Tumaini vyumba vinne na matundu matatu ya vyoo, shule ya msingi Ugala matundu manne pamoja matundu matatu ya vyoo pamoja na vyumba vya madarasa vinne, na shule ya msingi Sanjandugu ambao kutakuwa kuna vyumba viwili vya madarasa ya mfano kwa wale watoto wa darasa la chekechea pamoja na darasa la kwanza. Lakini sambamba na hilo tuna fedha ambayo inatoka serikali kuu kwa ajili ya kuendelea kuboresha miundombinu kwenye shule za msingi ambayo pia tayari nimeshapokea shilingi bilioni 1,389,638,279.5.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi manispaa ya Mpanda Deodatus Kangu anaeleza.
Manispaa yetu ya Mpanda kwa ujumla wake inakwenda kupata vyumba vya madarasa 61, ambapo fedha ambazo zimetengwa kwa kazi hii ya kukamilisha vyumba 61 ni jumla ya shilingi bilioni 1,605,800,000. Lakini tuna vyoo matundu 73 kwa ujumla wake, ambapo fedha ambayo zimetengwa kwa mradi huu wa BOOST ni shilingi milioni 160, na majengo mawili ya utawala ambayo yametengewa fedha jumla ya shilingi milioni 160, pamoja na hivyo vichomea taka viwili ambavyo vimetengewa jumla ya shilingi milioni 11,400,000. Kwa hiyo kwa kupata fedha hizi tunachokiamini ni kwamba tutakwenda kupunguza msongamano mkubwa kwa kiwango kikubwa sana kwenye shule zetu kutokana na wingi wa wanafunzi ambao tunao kwa sasa hivi kufuatia sera nzuri ya serikali ya awamu ya sita ya kuendelea kupokea wanafunzi bila ada, kwa maana ya ada kulipwa au gharama zile za masomo kulipwa na serikali. Kwa hiyo tumepata ongezeko kubwa sana la wanafunzi ambalo tunaamini kwa mradi huu wa BOOST tutakwenda kupunguza kwa kiwango kikubwa msongamano wa wanafunzi, na hivyo hali za shule zetu na hali ya ujifunzaji katika mashule itakwenda kuboreshwa zaidi.
Mwalimu Godfrey Kalulu ambaye ni mkuu wa idara ya elimu ya awali na msingi manispaa ya Mpanda anaahidi namna watakavyokwenda kutekeleza mpango huo.
Fedha hizi ni nyingi, sisi ni deni hili ametupatia, tunakwenda kutekeleza kwa bidii, kwa usimamizi mkubwa mchana na usiku, kuhakikisha kwamba majengo haya yanakamilika kwa wakati ili yaweze kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji na hatimaye watoto wetu waweze kupata elimu iliyo bora.
Akizungumza kwa niaba ya wakuu wa wilaya wote waliopo mkoani Katavi, mkuu wa wilaya Tanganyika Onesmo Buswelu anamhakikishia mkuu wa mkoa wa Katavi kuwa iwe mvua iwe jua watasimamia kikamilifu na kuhakikisha mkoa wa Katavi unakuwa mbele kama ilivyokuwa kwenye miradi ya Uviko 19.
Kwa niaba ya wenzangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tunasema tunateta jana kwamba hii tunaona kama vile ni supu tu, tutapiga haraka haraka tunamaliza, kwa sababu tunao uzoefu wa wakati ule, wakati wa Uviko, na tukiwa na uzoefu ule hatutabweteka kuisimamia kazi hii. Tumeshajipanga na wakurugenzi, tumeona tayari maeneo ambayo pengine yatahitaji kufanya maombi kwa maelekezo ambayo yamesoma pale, lakini tumeshatazama sisi kuona kwamba wapi panahitaji kufanya maombi maalum. Lakini sisi tukuhakikishie, tutume kazi, tuko tayari.
Na hapa kiranja mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko Anasema hana wasiwasi na timu yake na kuwa imani yake miradi hiyo itakamilika kwa muda mwafaka kwa kuwa wanao uzoefu wa utekelezaji wa miradi ya aina hiyo kama ya Uviko na SEQUIP.
Sina wasiwasi na timu hii, ni timu ambayo tunaiamini. Kwa hiyo naomba tukitoka hapa timu yetu ya ushindi ya mkoa wa Katavi usiku na mchana kama Mheshimiwa DC alivyoahidi, hii kazi ikaendelee na ninaamini tutaikamilisha vizuri. Kikubwa tu ni kuzingatia maelekezo yote, miongozo yote, standardi zote, matumizi ya fedha kama tulivyoelekezwa na kama tunavyofanya siku zetu zote kwenye swala zima la usimamizi wa fedha. Tumesema fedha hizi ni nyingi kuliko ambazo tumewahi kupokea katika kipindi cha miaka hii miwili katika sekta ya elimu. Kwa maana hiyo, usimamizi wa fedha ukaimarishwe, na sisi tutatazama kwa macho mengi kweli kweli kuhakikisha fedha hizi ambazo nazo zinapelekwa moja kwa moja kwenye taasisi husika, kwa maana kwenye shule husika, zinatumika kwa ufanisi na kwa taratibu na kwa malengo yaliyokusudiwa ya ujenzi wa miundombinu husika, bila chenga wala bila kubadilisha matumizi wala bila kufanya ubadhirifu. Tumefanya kazi vizuri huko nyuma, mkoa wetu umepata sifa nzuri kwenye utekelezaji wa miradi kama hii. Nitoe wito kwanza kwa wananchi, lakini kwa wadau, watumishi wa umma na wananchi wote ndani ya mkoa wa Katavi kwamba tushirikiane katika hii Katavi Model ya kuhakikisha kwamba tunapata maboma 500 ya madarasa ya shule za msingi ili kupunguza upungufu wa madarasa. Lakini katika haya maboma 500 pia tumepanga madawati 25,000 ambayo pia kwa kutumia maliasili tulizonazo tutahakikisha tunafanya utaratibu mzuri wa kupata mbao na mahitaji mengine ambayo tunaweza kuyapata kutokana na mazingira yetu kwenye halmashauri ili tuweze kutengeneza madawati ya shule za msingi yapatayo 25,000 ili kuweza kufidia upungufu ambao upo wa madawati.
Ujenzi huu unatakiwa kukamilika kabla au ifikapo tarehe 30 Juni mwaka huu ili kuwezesha serikali kuendelea kupata fedha za mradi wa BOOST. Ujenzi unatekelezwa kwa force account na utazingatia taratibu zote za ununuzi wa fedha za umma. Utekelezaji huu wa ujenzi utazingatia ramani na miongozo ya ujenzi iliyotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia mwaka huu. BOOST ni mradi wa kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji kwa shule za awali na msingi Tanzania bara. Mradi huu unatekelezwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka miwili madarakani, licha ya kutekeleza miradi mbalimbali nchini, serikali inaonesha kuweka nguvu zaidi kwenye sekta ya elimu kwa kuboresha miundombinu ikiwemo kutangaza nafasi za ajira kada ya walimu 13,130, jambo ambalo kwa muda halikuwa likifanyika. Hii inadaiwa na wadau wa elimu kuwa Rais Samia ameamua kuishi ule usemi taifa bila wasomi ni taifa mfu kwa vitendo, kwa kuhakikisha watu wake wanakuwa na elimu.